Moja kati ya stori ambayo imesambaa sana huko Ulaya Magharibi na Mashariki ni ile kauli ya waziri mkuu mmoja kutoka nchi mwanachama wa EU kumtuhumu Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kwa kufanya jaribio la kumpa rushwa ili aiunge mkono Ukraine kuwa mwanachama wa NATO. Waziri mkuu wa Slovakia, mtu ambaye kwa sasa anaonekana kuwa na misimamo mikali sana, Bwana Robert Fico, amemtuhumu kiongozi wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kwa kujaribu kumpa hongo ya euro milioni 500 kama trilioni 1.3 hivi kwa fedha za Kitanzania ili kuishawishi Bratislava kumuunga mkono ombi la Kiev la kujiunga na NATO. Bwana Robert Fico ametoa kauli hiyo katika mkutano wake na waandishi wa habari mjini Brussels muda mfupi baada ya kukutana na Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky katika kikao cha faragha kando kando ya mkutano wa kilele wa viongozi wa Umoja wa Ulaya. Waziri mkuu huyo ambaye mwezi Machi alipigwa risasi mara kadhaa na mwanaharakati ambaye anapinga msimamo wake mkali dhidi ya Ukraine kawaambia waandishi wa habari kwamba Bratislava, ambayo ni hiyo Slovakia, na tunapozungumza Bratislava, huu ni mji mkuu wa Slovakia, wanafikiria upya hatua za kikanuni baada ya Kiev kukataa kuongeza mkataba wa usafirishaji wa gesi na Urusi ambao Slovakia inautegemea kwa gesi na ambao unatarajiwa kumalizika mwishoni mwa mwaka huu. Ukraine imeeleza kwamba uamuzi wa kuzuia usafirishaji wa gesi unatokana na mzozo unaoendelea, huku Fico akisisitiza umuhimu wa suluhisho mbadala ili kuepuka mgogoro. Lakini kiongozi wa Ukraine alikataa kuruhusu usafirishaji wa mafuta, badala yake akatoa mapendekezo yasiyo na mantiki au yasiyo na maana ya kushughulikia swala hilo la gesi. Fico amedai kwamba miongoni mwa mambo mengine Zelensky ambayo alimuuliza ni ikiwa angempa kura ya kumuunga mkono wanachama wa NATO wa Ukraine, basi angempa euro milioni 500 kutoka katika mali za Urusi ambazo zimetaifishwa na Magharibi baada ya kuzuka kwa mzozo kati ya Moscow pamoja na Kiev. Waziri Mkuu wa Slovakia Bwana Robert Fico yeye anasema kwamba alimwambia kiongozi wa Ukraine moja kwa moja kwamba kamwe hawezi kukubali ofa kama hiyo, huku akisema wanachama wa Ukraine katika muungano wa NATO ni jambo la kushangaza na kwamba alimuuliza swali kama hilo kwa sababu anajua vizuri kwamba mwaliko wa Ukraine kujiunga na NATO hauwezekani hata kidogo. Mbunge wa upinzani wa Ukraine Artem Dmytruk, ambaye anaripotiwa kukimbia nchi mapema mwaka huu akihofia mashtaka, amesema kwamba Zelensky ameidhalilisha tena Ukraine mbele ya dunia nzima kwa kujaribu kumuhonga waziri mkuu wa Slovakia Bwana Robert Fico. Kupitia katika ukurasa wake wa Telegram, Dmytruk ameandika maneno haya, ninamnukuu: "Nina uhakika zaidi kwamba mazungumzo hayo yasingekuwa yanahusu pesa kutoka katika mali za Urusi, bali ni pesa taslimu ambazo Zelensky anaweza kuzitoa katika hifadhi yake." Sasa niwape kisa chenyewe cha bwana Babukaju, Bwana Volodymyr Zelensky, baada ya kugundua kwamba mataifa mengi duniani hayamuungi mkono hasa wazo lake la kujiunga na NATO, Zelensky alianza kuwasiliana na viongozi mbalimbali kutoka kwenye mataifa ambayo yana ushawishi. Sasa mataifa hayo mengi yanaonekana hayapo tayari kupambana na Urusi kisa kuisaidia Ukraini. Kwa hiyo kwenye kikao hicho na viongozi wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels, Bwana Zelensky aliamua kuwavimbia hao washirika wake kwa kukataa mpango wa kuruhusu usafirishaji wa gesi ya Urusi chini ya jina la Azerbaijan, akisema Ukraini haitaruhusu tena usafirishaji wa gesi ya Urusi kupitia katika ardhi yake baada ya mwisho wa mwaka huu. Tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2024, Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky aliutangazia ulimwengu marufuku hiyo, akisema inahusu usafirishaji wowote wa gesi inayotoka Urusi ili kuepuka hatari ya gesi ya Urusi kuuzwa Ulaya ikidaiwa kwamba imetengenezwa Azerbaijan. Bwana huyu Volodymyr Zelensky aliongea kwa kujiamini sana akisema, ninamnukuu, "Hatutaongeza mkataba wa usafirishaji wa gesi ya Urusi, hatutawaruhusu kupata mabilioni ya ziada kwa damu yetu, na nchi yoyote duniani inayoweza kupata kitu kwa bei nafuu kutoka Urusi hatimaye itakuwa tegemezi kwa Urusi, iwe ni baada ya mwezi mmoja au mwaka mmoja. Hiyo ndiyo sera yao." Kauli hiyo ilipokelewa vibaya na Robert Fico, waziri mkuu wa Slovakia, nchi ambayo haina pwani na ambayo inategemea sana gesi.
ya mabomba kutoka Urusi, na ikumbukwe Slovakia huagiza mita za ujazo bilioni 3 kutoka Gazprom, ambalo hili ni shirika la gesi la Urusi kila mwaka, na imekuwa ikisaidia sana katika kutimiza mahitaji yake mengi ya gesi ndani ya Slovakia. Makubaliano makubwa ya usafirishaji kati ya Ukraine na Gazprom, ambayo Kiev huwa inapata mapato ya kudumu, yanatarajiwa kumalizika mwishoni mwa mwaka huu. Makubaliano hayo yanachangia nusu ya mauzo ya nje ya gesi ya mabomba ya Urusi kwa Umoja wa Ulaya. Licha ya ukweli kwamba mauzo ya gesi ya mabomba ya Urusi kwa umoja huo yamepungua tangu mwanzoni mwa uvamizi wa jumla wa Urusi, sehemu ya usambazaji inaendelea bila kusimamishwa, ikiwa huru kutokana na vikwazo. Sasa baada ya Ukraine kusitisha mkataba huo, Bratislava au Slovakia inaweza kuanza kuitegemea Azerbaijan, nchi ndogo ambayo imejiweka kama chaguo la bei nafuu kwa Ulaya kuchukua nafasi ya gesi ya Urusi. Mikataba na Azerbaijan ni ya utata kutokana na rekodi mbaya ya haki za binadamu ya nchi hiyo. Yaani hapa naomba nifafanue kidogo. Mataifa mengi sana ya Ulaya yamekuwa yakitegemea sana gesi ambayo inatoka Urusi. Ukitaja mataifa kama Ujerumani yanategemea sana gesi ambayo inatoka Urusi. Sasa hiyo gesi ambayo inatoka Urusi kwa asilimia kubwa ni lazima ipite katika ardhi ya Ukraine kupitia yale mabomba ambayo yamewekwa na kampuni ya gesi ya pale au shirika la gesi la pale Urusi ambalo linafahamika kama Gazprom. Sasa Ukraine wao wamepigilia msumari kwamba hawatoruhusu tena mabomba hayo yapitishe hiyo gesi, kwa sababu kitendo cha mabomba hayo kupitisha hiyo gesi kwenda katika nchi zilizopo katika Umoja wa Ulaya na nyingine ambazo zipo Ulaya ya Magharibi, basi hili litakuwa ni moja kati ya mafanikio makubwa kwa serikali ya Urusi, kwa sababu Urusi wataendelea kupokea mabilioni ya pesa ambazo zitatokana na mauzo ya hiyo gesi. Sasa mbadala wa Slovakia kwa hiyo gesi ya Urusi ni hiyo Azerbaijan. Moscow inaona NATO kama adui na wamepinga vikali upanuzi wake kuelekea mashariki, na waliweka wazi matarajio ya Kiev ya kujiunga na muungano unaoongozwa na Marekani kwamba ni miongoni mwa sababu kubwa za kuanzisha operesheni yake ya kijeshi mnamo Februari mwaka 2022. Hata hivyo, Kiev imeendelea kusisitiza kuhusu wanachama wake wa NATO wakati wowote, hasa wakati huu wa mzozo, wakisema kwamba hilo ndilo njia pekee ya kuizuia Urusi. Mapema Disemba mwaka 2024, Rais Volodymyr Zelensky alisema kwamba anaomba Rais wa Marekani Joe Biden kwa maana atoe mwaliko rasmi kwa Kiev kujiunga na muungano huo kabla ya mrithi wake Bwana Donald Trump Jr. ambaye anashaka kuhusu kuendeleza msaada wa Marekani kwa Ukraine kuapishwa mnamo Januari 20, 2025. Lakini kwenye hili swala la Ukraine kujiunga na NATO, si Slovakia peke yake ambayo inakataa, bali pia wanachama kama vile Marekani, Ujerumani, Hungary, Slovakia yenyewe, Ubelgiji, Slovenia pamoja na Uhispania kwa sasa zinapinga vibaya mno Ukraine kujiunga na NATO. Yaani Bwana Volodymyr Zelensky kaamua kufunga mwaka kwa kuutangazia ulimwengu kwamba yeye ni bingwa wa kutoa rushwa. Kila siku anaomba misaada huku akiendelea kupambana kuyapa rushwa mataifa ambayo yanampa mkopo ili apigane na Urusi. Hizi akili hata mimi wa darasa la 7 siwezi kuwa nazo kabisa. Nitapiga hata ramli ili kujiongeza. Tukiwa bado hapo hapo katika spana za viongozi wa magharibi kwenda kwa Bwana Volodymyr Zelensky, na sasa tunakutana na taarifa au ripoti ambayo inaihusu Hungary, ambapo waziri mkuu wa serikali ya Hungary Bwana Viktor Orban anasema kwamba Marekani na Umoja wa Ulaya wametoa zaidi ya dola bilioni 300 kama msaada wa kifedha na kijeshi kwa Kiev tangu mzozo wa Ukraine ulipozidi kuongezeka mwaka 2022. Baba huyu Orban anasema kwamba kiasi hiki cha pesa ni kikubwa sana na kingeweza kuleta mabadiliko makubwa kama kingetumika kuboresha maisha ya watu ndani ya Umoja wa Ulaya. Yaani hapa akili sasa zinawakaa vizuri, wote wameanza kuimba wimbo mmoja tu, stepu zao nazo zimeanza kufanana. Maana mara ya kwanza tulikuwa hatuelewani, lakini sasa naona tunazungumza lugha moja. Orban anaeleza hali ya kijeshi ambayo inaendelea kubadilika, akisema kwamba usawa wa nguvu katika mstari wa mbele umeendelea kubadilika kila uchao na upande wa Urusi unaonekana kupata nguvu zaidi. Ameongeza pia kuhusu mabadiliko ya kisiasa ambayo yanatarajiwa nchini Marekani, hasa kwa kurudi kwa Bwana Donald Trump kwenye ikulu ya White House mwezi ujao. Bwana Viktor Orban yeye amekuwa na maoni yake kwamba anaona hatima ya EU inaweza ikawa ni mbaya zaidi. Orban anasisitiza kwamba viongozi katika miji mikuu ya Umoja wa Ulaya wanatakiwa kuchukua njia ya kisiasa yenye umakini ili kuhakikisha utulivu na uimara wa kiuchumi ndani ya umoja huo. Hata hivyo, anasema kwamba Brussels, Ubelgiji, bado haielewi hali halisi ya kimataifa, akitolea mfano uamuzi wa bunge la Ulaya wa kuendelea kutoa fedha nyingi kwa Kiev, jambo ambalo analielezea kama mfano wa wazi wa vipaumbele ambavyo havifai. Lakini Bwana Viktor Orban bado anaona mapendekezo yake, anasema ni lazima kuwe na matumizi bora ya fedha. Anasema kwamba fedha hizo ambazo ni mabilioni ya euro ambazo zimetumika kwa ajili ya kugharamia vita zingeweza kutumika kuboresha miundombinu ya Ulaya, kukuza maendeleo ya nchi katika ukanda huo hadi kufikia kiwango cha Umoja wa Ulaya na kuongeza uwezo wa kijeshi wa EU. Lakini bado Bwana Viktor Orban anasema yeye anaona mpango pekee wa kumaliza jambo hili ni mapatano ya amani. Ikumbukwe miezi michache iliyopita Orban alipendekeza kusitishwa kwa vita katika kipindi cha msimu wa sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya kati ya Ukraine pamoja na Urusi, akisema kwamba hizi ni juhudi za mwisho za kujaribu kufikia suluhisho la kidiplomasia. Alijaribu wazo hili kulipeleka Kiev pamoja na Moscow pamoja na rais ambaye anatarajiwa kuingia madarakani wa Marekani Donald Trump, ambaye alikutana naye binafsi mjini Florida. Msemaji wa Kremlin Bwana Dmitry Peskov yeye akasema kwamba Moscow inamuunga mkono vibaya mno Bwana Viktor Orban kwa juhudi zake ambazo anazionyesha za kutafuta suluhisho la amani na kutatua masuala ya kibinadamu ambayo yanahusiana na kubadilishana wafungwa. Hata hivyo, Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alikataa katu katu pendekezo hilo la Budapest, kwa maana ya hiyo Ujerumani. Kuna mambo mengi sana ambayo kimsingi hivi sasa nchi nyingi sana za kimagharibi zinajutia mara baada ya kujiingiza moja kwa moja kwenye mgogoro na Urusi. Wamejikuta wameingia kwenye changamoto kubwa sana za kiuchumi, changamoto kubwa sana za kiulinzi, changamoto kubwa sana za teknolojia, changamoto kubwa sana za kidiplomasia pamoja na mambo mengine. Sasa wanaanza kurudi taratibu ili kuweza kusahisha japo kwa kiasi yale makosa yote ambayo waliyafanya. Sasa kwenye hiyo taarifa ambayo nimewaambia juu ya hicho ambacho kinaendelea huko Slovakia, nataka niwaambie jambo moja. Nimepata ripoti ambayo inatoka kwa rais wa Serbia Aleksandar Vučić, ambaye ametangaza kwamba waziri mkuu wa Slovakia Robert Fico huenda akaizuru Moscow kwa mazungumzo na kiongozi wa Kremlin Bwana Vladimir Putin kuhusu usambazaji wa gesi baada ya mwaka 2024. Vučić anasema Robert Fico atakutana na Putin Jumatatu ya tarehe 23 Disemba akiwa kama kiongozi wa nchi ya Umoja wa Ulaya, na hahitaji kusema ni aina gani ya majibu yatakayozalisha miongoni mwa viongozi wengine wa EU. Ikiwa Fico atatembelea Urusi, itakuwa ni ziara yake ya kwanza tangu alivyorejea madarakani mwaka 2023. Atakuwa pia kiongozi wa tatu wa Ulaya baada ya kansela wa Austria Karl Nehammer pamoja na waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban kuitembelea Moscow tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi nchini Ukraine tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Hizi ndio taarifa kubwa kabisa ambazo nimeona nizungumze na ninyi ili muweze kujua mustakabali wa nchi za kimagharibi kwa hivi sasa ukoje. Hali bado inaonekana kuwa ni ngumu zaidi. Wanajaribu kufikiria kufanya majambo fulani, lakini wanajikuta tayari wameshachelewa. It's too late to apologize, amewahi kuimba msanii fulani.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.